Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HAJI MANARA pamoja na mwanadada Nandy. HAJI MANARA bana ameamua kumshauri, ameamua kumuonya, ameamua kumletea maneno mazito mwanadada Nandy baada ya kuonekana siku ya ilikuwa ni juzi by the way, aliweza kulalamika kwelikweli, akasema kwamba Wasafi wanamkandamiza, Wasafi wanamtukana, kina Juma Lokole, dada kuweza kutukunua cover la simu ikawa ni gumzo kubwa sana kipindi kizima anakwambia siku nne Juma Lokole anazungumzia cover la simu, ile iPhone ya kwake mwanadada Nandy. Sasa HAJI MANARA bana amekuja akamshauri mdogo wake, shemeji yake, kwa kumwambia kwamba jamani, wewe ni superstar. Ukiona unazungumziwa ujue wewe una kitu ambacho kinafanya uzungumziwe. Hakuna mtu yoyote ambaye hana kitu akazungumziwa. Ukiona wewe unazungumziwa ujue una kitu. Sasa HAJI MANARA amekuja kuposti picha ya mwanadada Nandy na akaja akasema kwamba Nandy mdogo wangu, shemu wangu, rafiki yangu, jana uliniangusha sana na sitegemei urudie tena kulalamika na kulia kisa umesemwa. Utaachaje kusemwa wakati wewe ni superstar? Utaachaje kusemwa wakati wewe ni superstar? Nani alikuwa na kusema ulipokuwa kwenu kule kijijini Upaleni, sijui Uchagani? Nani alikuwa na kusema? Unasemwa kwa sababu kwa kuwa wewe ni maarufu na ni celebrity. Unasemwa kwa kuwa ni official Nandy na sio Nandela. Otherwise ungebaki kijijini uchemshe viazi kama utasemwa na mtu yeyote. Unasemwa kwa kuwa una kitu. Unasemwa kwa kuwa una kitu, ndio maana wanakusema. Kwa hiyo ukiona unasemwa ujue una kitu. Unasemwa kwa kuwa unataka wewe ni maarufu. Usisemwe, ungebaki kuwa raia wa kawaida ili usisemwe. As long as umechagua kuwa superstar, umechagua kuwa msanii, lazima usemwe, utake ustake. Na waja hawapangiwi la kukusema, waache, ni haki yao, kozi wewe ni Nandy. Acha waseme, usiwapangie cha kufanya. Diamond Platnumz kasemwa mangapi? Umeona amekufa? Kasirika na nini zaidi ya kukuza jina lake na kuendelea kuwa star? Amesemwa hadi na waliowasaidia na kuwapa maisha. Kimepungua nini kwake zaidi ya kuendelea kufanikiwa tu? Maana yake hapa anaguswa mwamba Harmonize kwamba Diamond anasemwa mpaka na watu ambao amewasaidia, yani watu ambao waliwatoa kwenye giza mpaka leo hii bado wanamsema, lakini hajapungukiwa chochote na maisha yanaendelea kama kawaida. Akaenda kusema kwamba wewe unasemwa kuliko mimi. Unaposema wewe unasemwa na unasemwa kuliko mimi, ndipo kundi likilala likiamka ni Haji tu. Wamenipunguzia nini zaidi ya kuonyesha kuwa Haji ni mkubwa? Yupo dada anajiita dada wa taifa, namzungumzia hapa Mange Kimambi. Ishapita wiki bila kuandika jambo kuhusu mimi. Mara nimechafua hali ya hewa, mara nimempiga mke wangu, mara mimi ni muhuni na kaza hovyo sana mademu za mademu. Kapata nini? Kapata nini? Nini kimeathiri katika projo zake za kutafuta riziki? Sana sana anakuza brand yangu tu anapokuwa ananitaja kila siku. Wenzio hata tukiposti Ijumaa Karimu au Idi Mbaraka tunasemwa. Hata hii posti yako niliyokushauri kwa nia njema, kuna kuku watanisema. Unawezaje kuchukia kusemwa au kuwapiga au kuwapangia walimwengu matumizi ya mdomo wao? Tumechagua wenyewe life hizi za umaarufu. Hatuna haki ya kuwazuia midomo yao, tena haifai kuwalazimisha watuseme kwa mazuri. Waache waseme na waseme, waseme tu. Tumetaka wenyewe kuwa brandi kubwa, tumetaka wenyewe kuwa mashuhuri, tumetaka kuwa mastaa, lazima watatusema. Juzi ulisemwa kuhusu handbag na yule dada wa taifa, ukajibu vizuri kabisa. Nani alionekana mjinga kati yako na yule dada fake wa taifa aliyokuambia umechukua handbag fake? Yes, mengine ya kijibu ni ya kujibu, lakini mengine potezea.
Na hiyo ndo raha na karaha ya kuwa maarufu na star. Inauma, lakini tutastahimili tu na kuomba uache hizo. Hope next time ukisemwa tena utafanya part na kufurahia ukubwa wako. Hapana kulia na usihuzunike kwa sababu eti unasemwa. Nandy nakupenda sana. Ujumbe wa kwake Haji Manara kwenda kwa mwanadada Nandy, baada ya Nandy kulalamika anasemwa, na ikabidi amshauri kwa kumwambia kwamba usio naumia kwa sababu watu fulani wanakusema, usiumie kwa sababu ya kundi la watu fulani wanakuongea wewe. Wewe ni mkubwa ndio maana wanakusema. Wasa kwamba Haji Manara hauna PhD ya uandishi kweli wewe? Na and of course wale vijana wa Manara TV nadhani maandishi na content ya kuandika wanatoa kwako. Wewe brother unaandika kweli kweli. Brother, wewe ni mwalimu mzuri wa life skills na unajua namna ya kuishi na bichwa. Yani wewe uko vizuri sana. Kifupi Haji Manara unaopiga mwingi sana. Unasema kwamba oh, ngoja niongee kidogo, utanisamee kama na kukwaza. Moja sababu inafanya wanaume kufanikiwa haraka kuliko wanawake ni kuruhusu kukosolewa, kusemwa hata kama ni kwa uongo. Hii kitu inawakomaza sana wanaume, inawafanya wakati wote wapambane, maana wanajua hakuna watu wa kuonea huruma, ukizingua wanakuchana live. Hii kitu inawafanya wakati wote watamani kufanya vizuri, na maana wanajua wakikosea wataambiwa ukweli. Sasa basi, changamoto ipo kwa dada zetu, hawataki kabisa kulaumiwa au kuambiwa ukweli. Wakiambiwa tu wao wanahisi wanafanyiwa fedheha. Mtoto wa kike jamani, so mafanikio yao yanachangizwa sana na huruma za watu. Mwisho wa siku tukienda kwenye reality show watashindwa kumudu mambo yao. Kikweli Haji Manara umemshauri maneno mazuri, na nimependa sana ushauri wako. Nandy, naomba usikilize ujumbe ambao ameandika Haji Manara. Naamini kabisa utakuwa kuna kitu ambacho umejifunza juu ya kile ambacho amekiandika. Haji Manara, kongole kwako. Unasema ushauri mzuri sana, mimi mwenyewe natamani kusemwa ili media yangu ikue. Mtu hakusemi from nowhere, ukisemwa means una kitu. Kuna mastaa wengi mpaka tunawasahau, mpaka wengine wanalipia ili kusemwa. Lakini Nandy anasema bure, alafu anakuja kulia. Kikweli mimi Nandy nakuomba tu usijisikie vibaya kwa sababu eti umesemwa, kwa sababu eti umesemwa na watu fulani. Kwa hiyo kuwa na furaha tu kwa sababu ndo umechagua maarufu, umaarufu wako ndo huo sasa, lazima utasemwa tu.